Viongozi wao.
Baraza la Kimataifa, wakati Ukraine ikitaka uundwaji wa mahakama maalum ya kumhukumu Putin, takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha siku ya Ijumaa kuwa zaidi ya watu 1,200,000 wameikimbia Ukraine na kuingia nchi jirani tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake kamili Februari 24. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linakadiria kuwa karibu nusu milioni kati yao ni vijana. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limekadiria kuwa zaidi ya wakimbizi milioni 4 wa Ukraine huenda wakahitaji ulinzi na usaidizi. Shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM limesema watu 78,800 kutoka takriban nchi 138 wamevuka mipaka ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na wahamiaji na wanafunzi. Serikali ya Ukraine na waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Gordon Brown wanashinikiza kuundwa kwa mahakama maalum ya jinai ili kumshtaki rais wa Urusi Vladimir Putin na washirika wake juu ya uvamizi wa Ukraine. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai yenye makao yake The Hague, Uholanzi, tayari imeanza kuchunguza madai kwamba Urusi imefanya uhalifu wa kivita nchini Ukraine, lakini ikiwa inaweza kuchunguza kuhusu mauaji ya kimbari, uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita, Urusi hata hivyo haijatia saini sheria ambayo mataifa huahidi kutotenda uhalifu wa kushambulia. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema siku ya Ijumaa kuwa muungano huo hautaweka eneo la zuio la ndege kuruka katika anga ya Ukraine baada ya wito kutoka Kiev ili kusaidia kukomesha mashambulizi ya Urusi. Stoltenberg amesema baada ya mkutano wa dharura na mawaziri wa mambo ya nje wa NATO kuwa njia pekee ya kutekeleza hilo ni kutuma ndege za kivita za NATO katika anga ya Ukraine na kisha kuamuru zuio hilo kwa kudungua ndege za Urusi. Amesema ikiwa watafanya hivyo wanaweza kuzua vita kamili barani Ulaya itakayohusisha nchi nyingi zaidi na kusababisha mateso zaidi kwa wanadamu. Hata hivyo, Stoltenberg ameitaka Urusi kuachana na vita na kwamba NATO italinda eneo lake.
We stand by the people of Ukraine, elected government, and we call on President Putin to stop the war, pull all his forces out of Ukraine, and engage in good faith in diplomatic efforts.
Tunasimama na watu wa Ukraine na serikali yake iliyochaguliwa kidemokrasia, na tunatoa wito kwa Rais Putin kuacha vita, kuondoa majeshi yake yote nchini Ukraine na kushiriki kwa nia njema katika juhudi za kidiplomasia.
NATO is a defensive alliance. We do not seek conflict with Russia, but let there be no doubt, our commitment to Article 5 of the Washington Treaty is iron.
NATO ni muungano wa kujihami. Hatutafuti mgogoro na Urusi, lakini kusiwe na shaka, NATO italinda eneo lake.
NATO will protect and defend every inch of NATO territory.
Ukraine imesema ikiwa NATO haiko tayari kuifunga anga ya Ukraine, basi washirika hao wanapaswa kuwapa ndege za kivita na mifumo ya ulinzi wa anga ili kusaidia kusitisha mashambulizi ya anga ya Urusi. Mataifa ya Ulaya hadi sasa yamesema hayatatoa ndege za kivita na silaha nyingi zinazotolewa kwa sasa ni zile za kawaida na makombora ya kuvishambulia vifaru.
Na msikilizaji, katika suala hilo hilo la uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, nchi za Afrika bado hazijatoa picha ya wazi kabisa katika kukemea au kutoa mwongozo wowote wa pamoja kuhusu vita hiyo ambayo inagharimu maisha ya watu na kusababisha wimbi kubwa la wakimbizi ndani ya Ulaya, wakihusika pia Waafrika waishio Ukraine. Kwa kutafuta majawabu ya hoja hiyo, nimemuuliza mchambuzi wa siasa za ulimwengu Ahmed Rajab akiwa mjini London, Uingereza. Je, Afrika imesimama wapi katika mapigano hayo?
Afrika haina umoja kuhusika na swala hilo, kwa sababu nchi zimegawika. Kuna zile ambazo zinaunga mkono hatua ya Urusi ambazo ni chache, kuna zile ambazo zinapinga moja kwa moja na vile vile sio nyingi hivyo, na kuna zile ambazo zinaona kwamba zina hiari ziwe hazifungamani na upande wote, kama tulivyoona katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa zikupiga kura upande huu au upande ule. Lakini ninavyohisi mimi ni kwamba nyingi zinaunga mkono msimamo wa Urusi, lakini zinachelea kusema hivyo kwa kuhofia kuzitonesha nchi za magharibi
Hizo zinazounga mkono msimamo wa Urusi kisirisiri au niseme kimoyomoyo, lakini ipo kwa mfano Eritrea ambayo imetoka wazi kabisa, zinafaidika nini na Urusi?
zaidi za kisiasa na vile vile fungamano za kijeshi kati ya majeshi ya nchi hayo na majeshi ya Urusi. Na kuna nchi ambazo zinaunga mkono Urusi kwa sababu zinahisi ya kuwa msimamo wa nchi za magharibi ni msimamo wa kinafiki, si msimamo ambao unaitesa Urusi au unaipinga Urusi kwa sababu ambazo nchi hizo za magharibi zimefanya mambo hayo hayo dhidi ya nchi zingine, kwa mfano katika Syria, kwa mfano katika Iraq, katika Libya. Na kwa hivyo tunahisi kwa msimamo wa nchi hizo hivi sasa dhidi ya Urusi ni msimamo ambao si wa kiungwana.
Kwa hayo unayosema, kwa mgawanyiko huu kwa mataifa ya Afrika, hili litakuwa lina tija kwa Afrika au bado linaleta msukosuko?
Katika siku za zile zilizopita, miaka iliyopita ya vita baridi, msimamo kama huo ulikuwa unatija kwa Afrika, kwamba unazichezea nchi kubwa za madola makubwa ya magharibi dhidi ya wenyewe. Mara unasema unaunga mkono Urusi ukitaraji kwamba kufanya hivyo utapata tija fulani, na mara unasema unaunga mkono nchi za magharibi kwa sababu hizo hizo. Kwa kujiweka kando na kutofungamana na upande wote, zinahisi kwamba zinaweza zikapata faida badala ya kujiingiza katika mzozo ambao nchi nyingine zinahisi kwamba sio wao. Ingawa kwa ulimwengu wa sasa wa utandawazi ni tabu kusema kwamba mzozo wote ule wa kidunia si wako, kwa sababu athari zake zinavuka mipaka.
Ni mchambuzi huyu wa siasa za ulimwengu Ahmed Rajab, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.